Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha Mkuu wa Simba Sports Club Mbelgiji Patrick aussems amesema haoni nafasi ya wachezaji watatu kutoka Brazil kupata namba ya kudumu kwenye kikosi hicho kutokana na viwango vyao ikiwemo swala la kuzoea mazingira. Simba imesajili nyota watatu kutoka nchini Brazil kwa ajili ya msimu ujao Ligi Mabingwa Barani Afrika, lakini pia michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club imeshaanza michuano ya kimataifa ambayo imeshaanza kunako wachezaji hao walisajiliwa na Simba kutoka Brazil ni beki Gérson Fraga Vieira kutoka Atletico De Kolkata India, Tairone Santos da Silva Atlético Cearense Brazil, lakini pia mshambuliaji Wilker Henrique da Silva alikuwa UA Barbarense ya Brazil. Aussems amesema kuwa hategemei kuwatumia kucheza mechi nyingi sana wachezaji hao kwa kuwa wanahitaji muda wa kutosha kutokana na swala la viwango vyao. Binafsi sikuwa na mpango wa kuhitaji mchezaji yeyote kutoka Brazil, lakini nimekuta wamesajiliwa na uongozi. Ukweli mpango wangu haukuwa na wa namna hiyo. Nadhani swala la wao kuwatumia katika mechi zangu binafsi kwa sasa halipo, lakini wanaweza wakawa wachezaji mechi mbili tatu, ila sio kuamini ndio watakuwa kila kitu kwa sasa, sababu bado wanahitaji muda wa kutosha kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na Simba Sports Club, lakini pia mazingira ya Tanzania kuhusiana na viwanja vyetu na mengine mbalimbali. Huyu ni Patrick aussems Uchebe akizungumzia kuhusiana na kile ambacho wengi huenda wakawa wanatamani kukisikia kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Kibrazil wakiwemo hawa watatu waliosajiliwa na Simba Sports Club, endapo kama watapata nafasi ya kukitumikia kikosi hicho, na wamekuwa hawaonekani kupata nafasi ya kipaumbele kwenye michezo kadhaa wa kadha iliyopita, ikiwemo mchezo wa kimataifa dhidi ya UD Songo uliochezwa kule Msumbiji, lakini pia mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliochezwa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikihojiwa kwenye mitandao mbalimbali ni pamoja na hili na kwa nini kumekuwa na sintofahamu hapa na pale, hili na lile, lakini yote kwa yote tungali bado tu tunafuatilia kuhusiana na nini kinachoendelea kuhusiana na Wabrazili hawa, isije ikawa kama geresha. Lakini majibu ya Uchebe Patrick aussems la profesa ni kwamba yawezekana bado mazingira kwao ni magumu kuweza kuzoea, lakini endapo wakizoea basi huenda wakawa wachezaji wazuri. Lakini kwa sasa mipango pamoja na plani ya kocha sio kuwatumia wao kwenye michezo mbalimbali ambayo Simba Sports Club inashiriki, ikiwemo michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Watakuwa wakicheza kwenye michezo miwili mitatu hivi katika kupata uzoefu wa hapa na pale, lakini kwa michezo ya ushindani ya matokeo basi huenda ikawa vigumu kidogo kuweza kupata nafasi ya kucheza kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi ya Tanzania, Tanzania Premier League. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutana wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu kuweza kujuzana taarifa zingine mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ikumbukwe michuano ya kimataifa itaendelea wiki kadhaa zijazo. Ikumbukwe Young Dar es Salaam Africans wenyewe tayari wamesafiri kuweza kuelekea kule Botswana katika kuhakikisha kwamba na kufanya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kunako mchezo wa Agosti 24 utakaochezwa huko ugenini baada ya mchezo wa taifa jijini Dar es Salaam kuweza kutoa sare ya goli 1-1. Sasa wanaelekea kwa mchezo wa kimataifa, nadhani wana nafasi ya kufuzu ama kusonga mbele kunako nafasi nyingine, lakini Simba Sports Club mchezo wa kwanza walianzia ugenini dhidi ya UD Songo kule Msumbiji. Mchezo wa kwanza wakatoa suluhu ya kutoka kufungana 0-0, lakini pia wanarejea taifa Agosti hii 25 ama 24 utakuwa ukichezwa mchezo huu wa marejeano kunako dimba la taifa kwa Mkapa. Unadhani Simba na nafasi ya kufurukuta na kuweza kufanya vizuri kunako michuano hii ya kimataifa, hasa ikiwa ni pamoja na matokeo aliyopata ugenini, kwa maana kwamba suluhu, na kama na nafasi hiyo basi karibu uweze kuacha maoni yako. Nadhani Simba Nafasi hiyo anaipata ama wepesi wa nafasi hiyo unakuwaje kwake? Ni kwa sababu yuko uwanja wa nyumbani Taifa, ama ni kwa sababu ana wachezaji atakaoisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo hayo kunako michuano hii ya kimataifa inaendelea? Kumbuka Simba ndo waliishia kunako hatua robo finali msimu uliopita na hawakaweza kufanya vizuri, lakini pia si vizuri sana kwa sababu michezo ya ugenini ilikuwa migumu kwao, lakini kwa sasa inaonekana kuanza vizuri kunako michuano hiyo michezo ya ugenini baada ya kuweza kutoa suluhu kunako uwanja ugenini, lakini pia wanarejea katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kumbukwe ni mabingwa wa ngao ya jamii mara ya tatu mfululizo mwaka 2017, 18 na 19 wamenyakua tena mbele ya wanalambalamba wa Azam Football Club, magoli yaliyowekwa kambani na Eldena Shibob magoli mawili, lakini pia baadaye kambani akadumbukia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C kutoka Zambia. Lakini pia mwingine ni Francis Kahata Nyambura kutoka nchini Kenya, Harambee Stars, lakini pia mchezaji wa zamani wa Gor Mahia ambaye alikuwa anacheza pacha na mwenzake Meddie Kagere. Mchezo ulikuwa mzuri sana kwa performance nzuri ya HD Hassan Dilunga, alifanya vizuri kunako mchezo huo. Tusubiri kuona tarehe 24 Agosti ama 25 kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam ndo mchezo marejano Simba dhidi ya UD Songo. Tutashuhudia moja kati ya kabumbu safi kabisa likiamua nani asonge mbele kunako hatua nyingine inayofuata, ni Simba ama UD Songo. Lakini pia kule Botswana ni Yanga ama ni Township Rollers. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Lakini kama tayari umesubscribe channel yetu, basi uko sehemu salama katika kupokea taarifa zetu hizi zote mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha unanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter, lakini pia follow account yetu ya Dream Online TV kupitia Instagram.